Mithali sura ya 10 mstari wa 14, neno la Mungu linasema hivi: watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamifu ulio karibu. Watu wenye akili wanawekeza akiba ya maarifa. Sasa kuna watu wengi wanaweka akiba ya umbea, wadada. Yaani akiba yao ni umbea. Hana akiba ya maarifa hata kidogo. Kaka akiba yake ni stori za mipira, ni stori za ligi, stori za wanawake, hizo ndo akiba zake. Akiambiwa na nini kwenye akili yako, ataanza kuambia habari ya mpira. Hautakuja ukute anasikia na kuambia habari ya maisha, namna gani ataishi, namna gani anataka afanye ili aweze kujikwamua kwenye hana maarifa. Lakini mwenye akili atawekeza kwenye maarifa, ataweka akiba ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili anapokutana na mziki mnene, anapokutana na changamoto fulani kwa eneo fulani, aweze kutumia yale maarifa kujitoa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na maarifa sahihi, una uwezo wa kubadilisha mazingira yoyote yakafaa tena yakawa mazuri, kwa kupata matunda mazuri na kuondokana na machungu, kuondokana na shida na tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye maarifa anaweza akakaa kwenye mazingira yoyote yale pale ambapo Mungu amemwelekeza, na akaweza akala asilale njaa, akaweza akaishi vizuri wala asipungukiwe. Mtu mwenye maarifa. Unakuta wengine wanashindwa kukaa mahali fulani, sio kwamba sio pazuri, no, ni pazuri, ila kwa sababu hawana maarifa namna gani watakaa pale. Sasa wekeza kwenye maarifa kama mwana wa Mungu. Hakikisha unawekeza kwenye maarifa. Hakikisha unawekeza kwenye nini? Kwenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninaona muda wangu umeenda. Natamani kwa dakika 10 hizi zilizobaki twende tukaombe, tukamshukuru Mungu. Tutaendelea na siku ya kesho mambo ya kuzingatia ili uwe chumvi isiyoharibika. Tumeangalia vitu viwili kwa undani zaidi, ya kwamba lazima unatakiwa ukae sehemu sahihi ambapo sio rahisi kuharibika, na cha pili, wekeza katika kutafuta maarifa yaliyo sahihi. Tumeangalia vitu hivi kwa undani zaidi. Sasa kesho tutaendelea mbele zaidi pale ambapo Roho Mtakatifu atatuwezesha. Mimi sijui maisha yako umewekeza nini. Sielewi sehemu iliyopo ni salama au sio salama. Wewe mwenyewe unajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe unajua. Unakuta mtu umeokoka. Unakuta mtu umeokoka. Haujishughulishi na ulevi, haujishughulishi na jambo lolote. Lakini wewe sehemu zako za kukaa ni kwenye baa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwenye baa. Yaani ndio sehemu zako za kushindia pale. Huna kazi, utaenda kwenye baa, utatulia, unaangalia hapo, ukitarajia kwamba umeenda kutembea, bila kujua ulipokaa sio sehemu sahihi. Kwa sababu utaona, utakutana na mdada amevaa kimini au amevaa kichupi, tamaa zitaingia, tayari unaharibika. Utakutana na watu ambao midomo yao wameshalewa, midomo yao haina breki, wanatukana kila matusi. Utasikiliza matusi kwa siku ya kwanza, utakuwa unashangaa watu wanatukana sana. Siku ya pili utaona kawaida. Siku ya tatu, ya nne, wiki unashangaa na wewe unaanza kutukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Wewe mwenyewe unajua sehemu unayokaa ni sahihi au sio sahihi, na unajua nini umewekeza kwenye akili yako, maarifa yapi uliyowekeza ndani yako, ambapo nikikurupua, nikikuuliza nini ulichonacho, utaniambia ni nini ambacho umewekeza. Jitathmini, jiangalie, halafu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante kwa neno lako. Mshukuru Bwana kwa kinywa chako. Kama umesaidika mahali, kama kuna mahali kuna kitu umepata, mwambie Mungu ninakushukuru.